Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili na ya tatu zinapendekeza kufanya marekebisho. Naibu Spika, sehemu ya pili na ya tatu zinapendekeza kufanya marekebisho katika sheria za madini 2010, The Mining Act 2010, sheria ya petroli 2015, na malengo ya marekebisho ni kuweka masharti yatakayowezesha wananchi na taifa kuweza kunufaika na maliasili ya madini, petroli na gesi asilia. Ili kuwezesha kuwepo kwa manufaa haya, mswada unapendekeza mambo yafuatayo. A. Kutambua na kuweka umiliki wa madini, petroli na gesi asilia kwa wananchi chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya wananchi. Rejea ibara ya 5 ya mswada. Sheria ilivyo sasa inaweka umiliki wa madini kwa serikali, lakini bila kuathiri masharti ya mikataba. Maana yake ni kwamba kwa sasa mikataba ya madini ina nguvu zaidi ya sheria za nchi na hivyo kuhamishia umiliki wa madini kwa wawekezaji. B. Kutambua haki na dhamana ya serikali, yani government lien, juu ya usimamizi wa bidhaa zote na masalia zinazotokana na uchimbaji na uchakachaji na uchenguaji wa madini. Rejea ibara ya 5A. Sababu ya kifungu hiki ni kuipa serikali umiliki na mamlaka ya usimamizi wa mazao yote yanayopatikana katika uchimbaji, uchakataji na uchenjuaji wa madini, ikiwa ni pamoja na makinikia. C. Kutambua haki na dhamana ya serikali juu ya makinikia na kuweka utaratibu wa kuyahifadhi sehemu maalum migodini chini ya uangalizi wa serikali. Rejea kifungu cha 100 D kubwa. Aidha, kupitia kifungu hiki makinikia hayataondolewa nchini bila kufanyiwa uchunguzi na kupata thamani halisi kabla ya kuchenjuliwa, na uchenjuaji utafanyika nchini. Kuanzia sasa makinikia hayatauzwa nje ya nchi, yatauzwa kwenda kwa mchenjuaji ndani ya nchi yakiwa ni bidhaa ambayo itatozwa kodi. D. Kutambua na kuweka chini ya uangalizi wa serikali maeneo yote ya uchimbaji wa madini kwa lengo la kuweka ulinzi na usimamizi madhubuti wa maeneo hayo. Rejea kifungu cha 5 A kubwa. Kifungu hicho kitasaidia: moja, kuwepo kwa ulinzi mahususi wa maeneo yote ya uchimbaji wa madini. Pili, kuwepo kwa utaratibu wa serikali kufanya ukaguzi na udhibiti wa uzalishaji wa madini. Tatu, kuipa serikali uwezo wa kudhibiti na kutambua viwango vya madini yote yanayotolewa kwenye maeneo ya migodi. Na nne, serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kutoa ulinzi wa maeneo ya migodi.